Mzee Mmoja Kwa Jina Katana Kenga Anayeuguza Majeraha Mbaya Ya Mwili Anatafuta HakiBaada Ya Kunusurika Kifo Aliposhambuliwa Na Jamaa Wake Kwa Tuhuma Za Uchawi. Katana alishambuliwa na kukatwa mguu, mkono na sehemu za siri tarehe 1 mwezi wa Aprili na jamaa wake kwa tuhuma za kumroga mwanawe. Mzee huyo amelazimika kuhamia mafichoni katika kituo cha Mekatilili Rescue Center kinachowapa hifadhi waathiriwa wa mashambulizi kama hayo.
Kwa ndani ya nyumba nyumbani mwangu, na siku yenyewe ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4. Sasa ndio ikatokea hiyo kitu. Sasa mimi hata nikawa sina fahamu tena, hata niliamuka nimefika kwa hospitali. Haya, na mimi bado sijarudi huko nyumbani, hata nimerudi leo. Pale nimetokea nimeshtuka, manake nilikuwa na sokota usitu.
Unasuka usitu.
Ilikuwa karibu kama saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Sasa wakati wanasokota ule usitu nikashtuka tu tayari mlango ushafunguliwa na panga zinarushwa. Nimegutuka, nimepona, nimefika hospitalini.
Na huna bibi?
Niko naye.
Wakati ukikatwa alikuwa yuko wapi?
Alikuwa yuko hapo. Nikamuita, kamwambia bibi, nakatwa panga. Akasema mimi siwezi kusimama kwa sababu ya mkakati. Haya basi, na mimi nikawa sasa nimezimia sasa.
Na hakupiga nduru bibi yako?
Alipiga, lakini huko kwingine huko sijui ilikuwaje, lakini kupiga alipiga. Mimi kusema kweli, vile kuona watu, sikuona watu, nilimuona yule mkataji tayari, lakini hao watu ambao wamekuja kunisaidia kupiga nduru sikuwaona. Nasikia tu watu wanapiga makelele nyumbani, mmejaa watu, lakini sijua ni wakina nani. Nimebaki kwa sababu ya nilikuwa napata madawa. Kaendelea sasa, yule bibi dakika ya mwisho akanikimbia, hata nikawa mimi baki mimi na madaktari peke yake.
Si wazee ati kwao wamefukuzwa, ni vile tu kule kwao kuna hali ngumu ya kuwa wanatuhumiwa ni wachawi, hawatakikani.